Yage ulale.
Mume wangu, sasa sikia nikwambie. Mimi mwenzako leo yani namna dagaa wa kizungu.
Dagaa?
Dagaa wa kizungu, uniletee dagaa wa kizungu hapo nirostie. Leo nataka nile leo.
Sasa mke wangu dagaa. Dagaa wa kizungu na watoa wapi mama?
Basi mume wangu unanipepelea basi, mimi nasikia joto.
Si umetoka ndani kule kwenye feni umesema unakuja huku.
Bwana mume wangu nataka unipepelee. Ah.
Sio huyu mwanamke ana tabu. Hapo unaona raha kunisumbua sumbua, si ndio? Eh? Eti.
Sasa mambo si ndio hayo bwana. Alafu mume wangu sikia nikwambie. Mimi mwenzako nimemiss yule rafiki yako. Hebu mpigie simu kwanza aje.
Rafiki yangu yupi tena mke wangu?
Mume wangu si yule rafiki yako yule mfupi mfupi hivi mnene mnene kidogo yule bwana, mimi nimemiss.
Shida zote hizi zinatoka wapi tena? Wa nini naye?
Mume wangu hebu nipepelee basi, afu nakwambia mpigie simu unaniletea ubishi.
Wa nini tena huyo naye?
Afu wewe, afu unanuka jasho, nenda kaoge kwanza. Hebu nenda kaoge huko. Nenda kaoge, haunisikii.
Jamani, tulia kwanza, tulia.
Ampigie simu sasa aje.
Hivi ndio mimba ndio inakupelekesha hivyo?
Yaani mwanaume anadunga jasho. Hebu shika mpigie kwanza.
Hao ya jasho yanatoka wapi? Tulia tupigie huyo aje hapa.
Jamani, shida hizi.
Hello? Niko. Uko wapi? Uko hapa nyuma? Da, fanya haraka bwana, mke wangu anakuhitaji hapa. Kuna tatizo moja hivi haraka haraka, hebu fanya haraka uonekane hapa. Basi sawa rafiki yangu.
Hivi kasemaje mume wangu?
Tulia, mke wangu anakuja sasa hivi, yupo njiani. So muda unamuona.
Basi nao si ukaoge.
Tulia basi nakuangalia hapa.
Mwanaume ananuka jasho.
Nioge mara ngapi mke wangu? Nimetoka kuoga sasa hivi tu hapa.
Mume wangu nataka maembe mabichi mabichi.
Hayo ya maembe sasa tulia, ngoja huyu rafiki yetu aje.
Sasa rafiki yako kesi anakaa hapa.
Nitatoka naye kwenda sokoni, eh?
Mimi nimekuambia rafiki yako akae hapa afu uende kaniletee maembe.
Ngoja aje kwanza, atakujaje mimi sipo na wewe huwezi kunyanyuka hapa? Yaani mpaka uje ujifungue. Nimepata tabu sana. Sana.
Alafu mume wangu mbona muda uko busy na simu wakati na nani?
Hizi tabu kwa kweli, da Mungu nihurumie.
Jamani vipi tena hapo kunani?
Karibu ndugu yangu.
Niambie jamaa wangu lakini.
Hebu kwanza kaa hapa nikuambie.
Ah, mimi nakaa hapa bwana, wewe sogea nikae huku.
Haina shida, karibu karibu karibu.
Sogea bwana akae hapa.
Weka.
Oh, ah! Mama Kija huyo.
Niambie.
Uko bomba?
Ndugu yangu unavyoona hapa.
Eh.
Tabu sana yani mwanamke. Bwana mimi hii mimba hata sielewi kabisa.
Kwa nini tena?
Mume wangu we.
Hii mimba ya mwaka 2021 kweli hatari.
Mume wangu. We mume wangu.
Eh.
Yaani toka asubuhi mpigie rafiki yako, mpigie rafiki yako.
Tapasua mimi.
Nini tena sasa shemeji sio
Mara ni pepe, mara
Basi nisikilize.
Ah.
Si ameshakuja, si uondoke ukatembee
Yaani hawa jamani hii shida.
Jamani kweli mimi mbona inanitesa mimi?
huko.
Eh?
Hebu msikilize maana alikuwa anakutaka wewe. Hebu msikilize rafiki yangu.
Ah, haya namsikiliza ni.
Bwana si uondoke, si ameshakuja.
Hizi tabu zingine hizi.
Hebu shika simu yako nenda katembee. Shika.
Tumsikilize rafiki yetu.
Oh.
Msikilize ndugu yangu, unaweza ukanisaidia.
Niambie.
Mke wangu ndio hicho ulichokuwa nakitafuta?
Sasa mume wangu si wewe nimemwagiza maembe.
Ah. Bwana wewe yupo kwa shemeji yake. Tatizo nini bwana, mwache relax.
Hapana, anakusumbua, anakusumbua.
Oya mama Kija, relax.
Mke wangu hebu lala kule.
Hamna.
Sema unachokitaka. Sema unachokitaka.
Nimemwagiza hapo maembe mabichi mpaka ni muda wote wamekaa tu hapa.
Ah.
Nimemwagiza dagaa wa kizungu bado wamekaa tu hapa.
Hebu lala kule afu niwache mimi niondoke.
Basi bwana wewe nenda kamchukulie dagaa kizungu, mimi si nipo na kuingia mzigo na upetipeti hapa. Unataka sikiza nikwambie, mimba itakuwa mtoto wa kiume, ndio maana inanipenda penda mimi hiyo.
Siwezi kuondoka kumwacha bwana.
Eh.
Hapa kuna namna hapa.
Mume wangu basi wahi kaniletea dagaa wa kizungu.
Hii mimba sio yangu.
Namna nini tena ndugu yangu?
Ya Kaisari mwachie Kaisari bwana.
Ah. Kitanda kizae haramu bwana.
Hiyo mimba yako. Talea mimba hiyo.
Eh. Hii dunia sasa inaenda wapi?
Hiyo mimba yako kabisa.
Leo hii tena naambiwa tena mimba yangu. Hii tena kweli hii hatari.
Achana naye bwana. Bwana shemeji, tu nipeleke ndani basi ukanisugue.
Ah, nikakusumbue tena mamangu.
Mbona umeshtuka sasa?
Ah, wewe si shemeji yangu jamani.
Twende bwana, si wewe nimemwagiza maembe kule mzuko wa mizingo. Twende basi.